J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Yes, mtazamaji, hapa tuko na Dosa kama kawaida kwenye kibustani chetu cha ushindi, tukipiga stori mbili tatu kuhusu soka. Tunakumbuka au tunafahamu huyu ni shabiki wa Young Africans ambao sasa hivi Young Africans ni tishio bwana huko ligi ya mabingwa barani Afrika, ubao unasoma 10-0, ikiwa Young Africans amemteketeza mtu. Mpaka hivi sasa tunaona watu wameanza kurudi nyuma kuogopa, na ambaye anakuja awamu ya pili au mechi raundi ya pili atakuja kwa tahadhari kutokana na kile ambacho amekiona katika rekodi. Dosa huyo hapa atatupa tathmini yake ligi ya mabingwa, lakini pia kuelekea mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, nini ambacho wanakifikiria. Bwana Dosa, salamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Kipekee kabisa yeye ndo tunapaswa kumshukuru zaidi kwa sababu ndiye ndo alotupa uhai na yeye ndo alotupa nguvu za kufika hapa. Lakini vile vile niwapongeze, niwashukuru mashabiki na wanachama wote wa klabu ya Yanga, wadau wote wa mpira kwa kuendelea kuwa watulivu katika nchi yao, kwa kuendelea kufuatilia mpira kwenye nchi yao. Ni jambo la kuwapongeza na jambo la kushukuru sana kwetu.
Dosa, tuanzie ligi ya mabingwa barani Afrika, mechi ya kwanza dhidi ya Vitalo, jumla ya goli 10-0 Azam Complex Chamazi. Lakini comment ikija kwamba yule mpinzani ambaye umempata kwako wewe alikuwa ni dhaifu, ulikuwa unaweza kumfunga goli nyingi zaidi, na hiyo ilikuwa inafahamika tangu mwanzo. Tupime sasa kiwango cha Young Africans kwamba ni bora au tupime ni kawaida kutokana na mtu ambaye amekutana naye.
Nashukuru kwa kuniuliza hilo na nitumie fursa hii kuchangia kupitia media yako ya J&R Mtita. Umezungumzia kuhusu ubora, lakini umezungumzia kuhusu timu ambayo imecheza na Yanga. Nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi. Ubora wa Yanga haukutengenezwa kwa bahati mbaya. Ubora ambao upo nao Yanga haujaja kwa bahati mbaya, haujaja kama zawadi kutoka mbinguni, bali umetengenezwa kwa mikakati ya viongozi, umetengenezwa kwa mikakati ya benchi la ufundi. Ndio maana leo Yanga inakuwa ni timu ambayo miongoni mwa timu inayozungumzwa kwenye bara la Afrika. Ni kweli tumecheza na timu ambayo sio daraja letu. Kwenye hili bara la Afrika, chukua hii, nenda kawape wasikilizaji wako. Kwenye hili bara la Afrika, mpira una madaraja yake. Kuna timu zina daraja. Daraja A kwenye bara la Afrika, daraja A anachukua Al Ahly. Daraja A. Daraja B anachukua timu kutoka nchini Tanzania. Daraja B anachukua timu kutoka nchini Tanzania. Daraja C anachukua Express da Tunisi. Daraja D anachukua timu kutoka South Africa, Mamelodi. Daraja E kuna timu kutoka Morocco, Raja Casablanca. Ndio.
Timu kutoka Tanzania, timu gani Dosa? Bado hujatutajia ni timu gani kutoka Tanzania anachukua daraja B.
Nenda kafanya uchunguzi wako. Tanzania kuna timu gani?
Tanzania kuna Simba, kuna Azam FC, kuna Young Africans.
Simba inajitafuta. Tunaiheshimu Simba. Lakini Simba kwa sasa sio kuweka kwenye madaraja. Na mimi nimezungumzia kwenye bara la Afrika. Na mimi nimezungumzia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba yumo ligi ya mabingwa?
Ni Young Africans.
Simba yumo kwenye ligi ya mabingwa? Basi sio sehemu zake hizi.
Dosa, hizo takwimu zako umesoma wapi bwana Dosa?
Mpira ndivyo ulivyo. Yaani haiwezi wakawa sawa wanaojua na wasiojua. Hawawezi wakawa sawa walionacho na wasionacho. Ukisoma hata vitabu vya Injili, Zaburi, Qur'ani, utaangalia haya maneno utakutana nayo. Yanga hivi sasa kwenye bara la Afrika daraja B. Daraja B. Na ndio maana tumecheza na timu, ndio maana tumecheza ile timu tumeifunga goli 10 mechi 2. Sio jambo la kushangaza. Kuna timu kutoka nchini Tanzania hapa tumeifunga goli mechi 2 goli 7 ipo hapa. Na ndio wao wanaosema kwamba tumecheza na timu ambayo sio size yetu. Tofauti yao ni magoli 3. Sasa wao ukichukua daraja lao na watu waliofunga 10 wanakaribiana. Yaani ukimchukua yule tulofunga 10, ukichukua na tulofunga 7 wanakaribiana.
Kwani daraja lilomfunga 10 ni daraja lipi?
Sisi tumemfunga 10 hao nani? Hao kutoka Burundi hao. Vitalio wa Burundi. Lakini kuna timu tumeifunga 7 kutoka nchi ya Jamhuri. Na hao ndio watu wa kwanza kubeza kwamba tumecheza na timu dhaifu. Hao ndio watu wa kusema wanasema tumepiga bomu wapi? Mochwari. Sasa kabla sisi hatujawajibu, waulize wao walichukua ngapi? Sheikh, kwenye nchi ya Tanzania hakuna timu ambayo imeepukana na kipigo cha 5 cha 4. Yaani timu hiyo hakuna. Kwa hiyo sisi tumeshajipambanua. Tupo mbali sasa hivi tunatafuta angalau kuwa sawa na Al Ahly. Hey.
Hapo Dosa unamaanisha kwamba ukitoa Al Ahly hakuna timu yoyote inayokusumbua.
Hakuna. Hakuna hata mmoja. Na ukitaka kujua hili, ngoja makundi yatoke kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Alafu utaona nani anapewa kipaumbele cha kuchukua ile kombe. Wote watamwanza Al Ahly, wa pili watamwanza, wa pili watamfuata Yanga. For sure kabisa. Timu kama Raja Casablanca kutoka Morocco ni timu nzuri, lakini imepotea kwa muda mrefu. Kama kuna timu unaitarget tuitaje Mamelodi, ni timu tumecheza nao dakika 180 on target hajapiga hata moja. Huyu hatujakutana naye kwa muda mrefu, lakini for sure kwa kikosi tunachonacho Yanga tunaenda kumtoa huyu. Tena tunatamani huyu Express da Tunis tukutana naye angalau kwenye ile hatua ya mtoano ile. Hatua ya nini ile? Home and away. Alafu ndio tutakuonyesha ubora na ukatili wa klabu ya Yanga. Tumejipambanua sana. Sana. Sana.
Bwana Dosa, kuna comment inakuja sema Young Africans kama huwa wanabebwa fulani na CAF, wanaanza hatua za awali. Washabiki wa Simba wanasema kwamba hizo hatua za awali kwanza hazitambuliki kwa sababu ni hatua ambazo wakubwa wachezi, lakini pia mmepewa na timu ambazo hazijiwezi, nyumbani, ugenini, kote ni kwenu.
Jibu ni rahisi. Jibu ni kweli timu ambazo tumepangwa nazo hawatuwezi. Wao wanatuweza, wamechukua ngapi? Wao unashindwa kuuliza hili. Sisi kabla kucheza na Vita leo kuna timu tumeifunga 7. No red card. Tena bora wale Vita leo wamebwa red card wawili. Kuna timu tumeipiga chuma 7, no red card. Ipo hapa. Jeyara, mpira kweli unahitaji skendo. Mpira kweli unahitaji propaganda. Lakini mimi naamini na mimi naona Yanga wamevuka huko. Kila kitu kiko opening. Umesha kucheza mpira? Kuna vitu vinaitwa opening space. Hiyo kama una muscles, kama una nani energy, ucheze opening space. Hey. Ndio tulivyo. Kwa hiyo mtu akikwambia tumepigwa bomu mochwari, mkubalie. Na wewe muulize, wewe ulifungwa ngapi? Hatakupa majibu. Na ndio maana sasa hivi unamuona mtu wa Yanga yoyote hatumii nguvu kubwa kuizungumzia Yanga.
Dosa, Chama amekuwa gumzo sana bwana Chama. Mechi moja tumeona balaa ambalo amelifanya mechi ya mwisho hii dhidi ya Vital'O, na Chama ameshatengeneza rekodi yake. Tumeona amemshusha Mbwana Samatta katika ukanda huu ambao wachezaji wamecheza hapa, ukanda huu kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwa magoli, lakini pia tumeona juzi balaa ambalo alifanya. Unamzungumziaje huyu Chama ambaye watu walikuwa wanaona kama Chama amepotea, kiwango chake kimeshuka, sio Chama yule, hawezi kuingia kwenye kikosi cha Young Africans na kuanza mbele ya wababe ambao wamewakuta?
Clatous Chota Chama, international player from Zambia, amecheza mashindano ya CAF mechi 57, amefunga mabao 20, ametoa assist 12. Hakuna kiumbe yoyote alofanya haya mambo kwenye hii bara la Afrika. Hakuna mchezaji yoyote kwenye hili bara la Afrika ambaye amefanya unyama aliofanya Chama. Chama ni kawaida yake. Na ndio maana leo unamuona yupo ni miongoni mwa wafungaji bora kwenye ligi ya nini? Ya mabingwa. Kwa hiyo kila anachokifanya Chama sisi tumeshazoea. Kila anachofanya Chama ni kawaida kwenye football. Kuna watu walikuwa wanambeza Chama, hivi bado wapo hai hawa watu? Kuna watu walikuwa wanamwambia Chama mzee, bado wapo hai? Nauliza. JR, kwenye nchi ya Tanzania hakuna mchezaji yoyote mwenye ubora kama wa Chama.
Hao wote wanaokuja, hao wote wanaokuja, wote wanakuwa role model wao ni Chama.
Pacome.
Nimekwambia hivi, Pacome na ubora wake hajafikia mafanikio ya Chama. Pacome na ubora wake hajafikia ubora wa Chama. Best midfield. Mimi binafsi sije kuona mchezaji kama Chama. Huko zamani sikuangalia mpira, lakini for now kwenye hii miaka 6 ambayo Chama iko hapa Tanzania, hakuna. No one.
Nini siri ya Gamondi? Sasa hivi tunaona mechi ya juzi amempa dakika 90. Mwanzoni alikuwa akimpa kipindi cha pili ni dakika 70. Tunaona hata upande wa wapinzani wenu walikuwa na beza kidogo. Lakini pia tukaona akawa anampa dakika kipindi cha kwanza chache, baada ya hapo sub. Juzi tumeona amempa dakika 90 kwenye mechi ya marudiano dhidi ya Vitalo. Ndio mpango mkakati wa Gamondi kuanzia sasa, tuseme gari limewaka.
Hii ni kawaida ya Chama. Chama kianza mashindano anakuwa kama vile goigoi. Unajua neno goigoi? Ndio anavyoanza. Lakini akipata charge, akipata speed, ndio unakuja kutamka Clatous Chota Chama. Akianza tunamuita Chama. Akianza ligi tunamuita Chama. Akishashamiri kwenye ligi tunamuita Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka. She, miongoni mwa vitu ambavyo Gamondi atakuwa na kumbukumbu navyo kwenye hii nchi ya Tanzania ni kumfundisha mtu anaitwa Clatous Chota Chama. Genius. Genius. Hatuzungumzi kwa sifa wala tumpi mapambio. Awe mtani, awe mtu wa Azam, awe mtu wa Ihefu, wote wanatambua ubora wa Chama. Lakini kama wote wanakataa ubora wa Chama, CAF wanadhibitisha kwamba Chama ni miongoni mwa wachezaji bora kwenye hili bara la Afrika. Kama akitokea mtu kutoka Kariakoo sokoni kule anakuambia Chama mzee, Chama kaisha, mkubalie. Mwambie hivi, shirikisho la mpira barani Afrika CAF linadhibitisha na linatambua ubora wa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Mabao 20, assist 12, mechi 57. Hakuna mchezaji yoyote.
Kwa hiki ambacho unachokiona hivi sasa, Chama juzi ametoa assist nyingi sana. Watu wamejipigia magoli. Tumeona Prince Dube dakika chache ameingia, ametia wavu, amefurahia. Wachezaji wameassist vizuri. Tumeona Stephane Aziz Ki, ile idadi ya mabao katika ligi kuu tukiendea huko, tunaiona idadi nyingi ya mabao ambayo alikuwa akisema Ally Kamwe kama target ambayo klabu imejiwekea zaidi ya goli 300.
Nimejaribu kufanya assessment kabla ya kujibu swali lako. Nimejaribu kufanya assessment dunia nzima. Dunia, lakini nimekuja kugundua hakuna mchezaji yoyote duniani alochangia mabao 5 kwa wakati huu mmoja zaidi ya Clatous Chota Chama kutoka Yanga. Hakuna. Nimemwangalia Kevin De Bruyne, nikamwangalia Luka Modric, nikamwangalia Grealish, nikamwangalia Bellingham yule, nikamwangalia kina Toni Kroos. Hakuna kiungo yoyote. Mpaka Zidane nimemchungulia kwenye rekodi yake. Lakini haje kuchangia mabao 5 kwa wakati huu mechi moja, hakuna. Asikie. Hao wote wanatambua ubora wa Chama. Ndio maana nikakwambia hivi, ukitaja Chama kwa sababu ligi inaanza. Lakini ligi ikishashamiri anaitwa Clatous Chota Chama Mwamba.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.